DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo ready ku drop na stories zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Jana Juni 2 mwaka huu 2019 ilikuwa ni Jumapili moja amazing sana. Kuna mtanange mkali ulichezwa kati ya team Samatta pamoja na team Alikiba kwenye Nifuate 2019, au sio? Watu wengi walikuwa wanatambiana kutokea pande zote mbili. Soudy Brown alikuwa amesimama upande mkubwa sana wa Alikiba kuendelea kupromote kuhusiana na mechi hiyo, lakini Haji Manara alikuwa upande wa Mbwana Samatta na alifanya promotion nzuri sana. Dakika 90 ziliamua kwamba Mbwana Samatta ndio bingwa, right? Team Samatta ndio mabingwa baada ya kuwachakaza goli 6-3 team Kiba, na stori yote ya jiji la Dar es Salaam pamoja na Tanzania kwa ujumla kufungwa. Sasa nitoe pole sana kwa team Kiba, lakini pia hongera sana kwa team Samatta, lakini niseme pia hongera kwa wote kwa kushiriki katika mchezo mmoja mkubwa na mzuri sana hapa nchini Tanzania. Nifuate 2019, Samatta Kiba Foundation walisimamia mchongo huu, so niseme hongera sana kwa timu zote mbili. Pengine ule mzimu wa kupiga picha na Drake unaweza kuwa bado unaendelea duniani, na hii ni kutokana na Anthony Joshua kuchezea kichapo moja maridadi sana kutoka kwa mpinzani wake raia wa Mexico. Story ni kwamba Andy Ruiz alishinda TKO raundi ya 7 dhidi ya Anthony Joshua kutoka Uingereza, na mchezo huu ulipigwa kule New York alfajiri ya kuamkia jana. Ruiz Jr akiwa amefanya maandalizi kwa wiki 5 tu tangu apewe taarifa kwamba atazichapa na Mwingereza huyu ambaye alikuwa hana rekodi ya kupigwa na bondia yoyote ule. Sasa mitandao ya kijamii kule nchini Marekani pamoja na dunia kwa ujumla imeonyesha picha ya mzimu wa Drake, yani Anthony Joshua amepiga picha na Drake, na kwamba kila ambaye anapiga picha na Drake mbeleni kuna balaa kubwa ambalo linamkuta. Meek Mill aliingia kwenye headline wiki iliyopita baada ya kuzuiwa kuingia kwenye hoteli moja ambayo iko kule Las Vegas, hoteli ambayo inafahamika kama Cosmopolitan, na walidai kwamba ni ubaguzi wa rangi. So Meek Mill akaja front kwenye media akasema kwamba ataiburuza hoteli hiyo mahakamani kutoka kule Las Vegas, na baadaye walinzi wa hoteli hiyo walijitetea kwamba Meek Mill alipita njia za panya na ndio maana alizuiliwa, na kama angeingia kwenye hoteli ile wangemkamata. So Meek Mill pamoja na wakili wake walipiga story na vyombo vya habari na kudai kwamba wanahitaji pesa nyingi sana kwa udhalilishaji ambao umefanywa na hoteli hiyo ambayo iko kule Las Vegas. Lakini kwa mwaka huu 2019 Meek Mill anabadilisha upepo wa Meek Mill kwa kutoa roho ya utukutu na kukubali msamaha ambao umeombwa na hoteli hiyo, au sio? Hoteli hiyo imekuja on public na kusema inaomba radhi kwa kitu ambacho kimetokea kwa Meek Mill, na imedai kwamba itarekebisha taratibu za watu kuingia na kutoka kwenye hoteli hiyo. Jana Jumapili Juni 2 ilikuwa ni siku amazing sana kwa familia ya Nikki wa Pili kutoka kundi la Weusi, au sio? Ukumbuke kwamba wiki iliyopita tulipiga story na Nikki wa Pili na akazungumza anachukuliaje kuanzia kuwa baba, na alitutaarifu kwamba alianza kufurahi baada ya kugundua tu mpenzi wake ana mimba mpaka kujifungua. Sasa mtoto wao ametimiza siku 40 jana Juni 2 mwaka huu 2019, siku 40 tangu mtoto wa Nikki wa Pili ambaye amempa jina anaitwa Zuri kutimiza siku 40. Sasa comment za mashabiki, watu wanaona Nikki wa Pili ana pretend sana kuwa karibu na familia yake, kitu ambacho baadhi ya watu wanampongeza kwa kufanya jambo hilo, lakini wengine wanaona kama si kweli, kuna vitu fulani wana ficha ficha hivi. Nikukumbusha kidogo kipisi cha kutoka interview iliyopita, Nikki wa Pili alivyoulizwa kwa nini ana expose sana kuhusiana na familia yake, jibu ambalo litujibu Nikki wa Pili lilikuwa kama ifuatavyo.
No, mimi na have fun. Unajua kuna watu wengi hapa wana miss maisha. Yaani unaishi ku live the moment. Mimi ni moment yangu na Mama Zuri, we are tuko fine, tuko happy, hatujui hiyo happy itakuwa mpaka lini au itaisha lini. Kwa hiyo usipo enjoy the moment utakuja kuwa unakumbuka tu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba maisha ni sasa hivi, ni leo.
Wakati tunamaliza story hizi kutoka hapa DsInTheMorning, yani morning updates, nataka nikuambie big up sana kwa Liverpool kuondoka na UEFA Champions League mwaka huu 2019. Ni mara ya kwanza leo kupitia DsInTheMorning tunatoa big shout out sana kwa Liverpool fans, lakini pia kwa Mbwana Samatta fans wote wameweza kufanya weekend yetu kuwa mzuka kinoma noma. So endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.